Kichwa kinasema mambo matatu yanayosababisha kanisa kuyumba au kutokuwa na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu yanayosababisha kanisa kuyumba au kutokuwa na uwepo wa Mungu. Tunafahamu sehemu yoyote, iwe ni kanisa, iwe ni nyumbani, ama iwe ni nchi, lazima kuna mlolongo wa watu ambao wanasababisha lile eneo liitwe kama ni kanisa, ama iitwe ni nyumba, ama iitwe ni nchi. Lazima kuna viongozi na watu wengine, raia wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sitadili sana kwenye nyumba, sitadili kwenye nchi, nitazungumzia habari ya kanisa. Tunafahamu kila tunapofanya ibada tunategemea Mungu atuhudumie kupitia uwepo wake. Amen. Na kama uwepo wa Mungu ukikosekana, kuna watu wataingia na watatoka kama walivyoingia. Namaanisha nini? Yaani mtu atakuja ni mgonjwa, atatoka pia ni mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu haupo. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na sababu mbalimbali tutakuja kuzijua baadaye huko mbele. Katika kanisa kuna kusanyiko kubwa, mfano kama hivi tulivyo tu. Tuna mtu wa Mungu anatuongoza hapa, lakini pia kuna waimbaji wapo, lakini pia kuna sisi wengine tunakuja kila siku kusikiliza neno la Mungu. Kila mtu ana sehemu yake ya kucheza kwenye ibada na katika eneo lake la wokovu. Ili mtu aweze kusimama, lazima kuna sehemu anatakiwa kukaa vizuri ili maisha yake yaweze kukaa vizuri, maisha yake ya wokovu yaweze kushamiri. Bwana Yesu asifiwe. Na tunategemeana. Kwa nini nasema tunategemeana? Tunapookoka kuna vitu vingi sana tunakuwa hatuvifahamu, na tunategemea mtu ambaye tunamuona kama icon, mtu ambaye tunaona kama ametutangulia kwenye imani, yeye ndio awe msaada kwetu. Tunapopata changamoto yoyote ama tunapoona kama ni jambo fulani hatulielewi, lazima tuende kwake ili aweze kutusaidia, ili tuweze kutoka katika kule kutokufahamu, tusogee sehemu fulani, angalau tufahamu kitu kidogo ambacho kitaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumekuwa na shida mbalimbali katika kanisa ambazo zinasababisha kanisa liweze kuyumba ama uwepo wa Mungu kutokuwepo katika ibada. Tukianzia hapa sehemu ya mchungaji, nianzie hapo alafu nitashuka kwa watu wengine. Tutazungumza pia na kwa habari ya waimbaji, tutazungumza pia kwa habari ya kusanyiko zima. Mchungaji ndio tunamtazama kama kinara wetu pale kanisani. Yeye ndio wa kuweza kutusaidia, yeye ndio wa kuweza kutufundisha kila siku. Hata kama ikitokea mtu mwingine kasimama kufundisha, lakini lazima kibali kio kimetoka kwake yeye, ili huyo mtu anayekuja kusimama aweze kutupa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na always tunaamini sana mtu anayekuja kufundisha endapo atakuwa amepata kibali direct kutoka kwa mchungaji, ama atakuwa amefuata taratibu kama zipo, akafuata taratibu zile, akapata nafasi ya kuweza kuja kufundisha, huwa tunapokea kitu kutoka kwa mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini changamoto inakuja hapa. Kuna baadhi ya wachungaji, tuseme baadhi ya wachungaji, tunajua kwamba mchungaji anasikiliza sauti ya Mungu, si ndio? Yaani kuna yeye alafu kuna Mungu. Lazima apokee kitu kutoka kwa Mungu ndipo alete kwetu sisi na sisi tuweze kupokea. Lakini shida kubwa ambayo inasababisha uwepo wa Mungu upotee kwenye ibada ama kanisa kuyumba, mchungaji anaweza kuwa chanzo kikubwa sana cha kanisa kuyumba ama cha uwepo wa Mungu kupotea kwenye ibada. Kwa nini? Wachungaji wengi wengi tunawafahamu, tumeona wametekwa na kitu kinaitwa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema wametekwa na kitu kinaitwa pesa? Tumeshuhudia makanisa mengi huko tulikokuwa, ikatokea mchungaji akaja akaambiwa, mchungaji fulani unatoka hapa unahamishiwa sehemu fulani. Anaweza akavua hata na kola akawapa, akamwambia nani aende kijijini na hapa mjini akae nani. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ya nini? Ya pesa. Kwa nini nimesema mchungaji anaweza kusababisha uwepo wa Mungu ukapotea ama kanisa likayumba kwa sababu ya pesa? Mchungaji anapopenda pesa, anapofikiria na kuwaza pesa muda wote, kuna watu, kuna matabaka ya watu. Iko hivi, wachungaji baadhi wana tabia ya kuwa na renki ya watu. Yaani kuna watu fulani kwamba hawa nawaangalia kwa ukaribu sana, hawa nitawahudumia kwa ukaribu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari wana pesa. Yaani akipiga simu krr, kitu fulani chap kashaleta, akifanya hivi kap kashaleta. Kwa unakuta mchungaji nafasi kubwa sana kwenye moyo wake wako watu ambao tayari wana pesa, anajua anaweza akaenda kalia shida, akafanya hivi akasaidika. Anasahau kwamba kanisa zima wale ni watu ambao wako chini yake, anatakiwa kuongoza yeye na kuwaelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu kinaweza kikasababisha uwepo wa Mungu ukapotea kwenye ibada ama kanisa likayumba. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tayari atakuwa kashaegemea upande mmoja. Yaani kuna watu ambao wakienda kwake anaweza akawahudumia, kama sio kuwahudumia tu kiaina aina, ili mradi mtu aone kahudumiwa, anaweza asihudumiwe kabisa akatupwa kwa mtu mwingine kwamba hebu nenda kamtazame fulani pale, anaweza akakusaidia. Kwa sababu tayari mchungaji moyo wake umeshahama kwa baadhi ya watu, uko kwa baadhi ya watu. Hiyo kitu inaweza ikasababisha kanisa kuyumba. Kwa nini kanisa litayumba? Kwa sababu watu kila siku wanafahamu mambo. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote watu wanafahamu vitu. Yaani kuna kitu kingine ukikiangalia mara moja huwezi ukakiangalia mara ya pili ili uweze kugundua kwamba lile ni gari. Ukiangalia mara moja pap unajua hili ni gari. Wale ambao wanatengwa, habari huwa zinatembea, si ndio? Nitafanyiwa mimi, atafanyiwa mtu mwingine, tutaambiana kwamba mimi nilienda kwa mchungaji lakini hakunipokea vizuri, lakini nilipokuwa nimekaa pale alikuja mtu mwingine nikatolewa mimi, akakaa yeye akahudumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Tunarudi pale pale, kwa sababu ya pesa. Lakini taarifa zikishaanza kusambaa, wataambiana watu wawili, watatu, wanne, watano, 10. Kanisa likishakuwa na watu kama 30, 50 ambao hawakuhudumiwa vizuri, ambao pengine walitegemea watenda wapokelewe, wahudumiwe vizuri, wapewe msaada, hiyo kitu inaweza ikaleta conflict. Tumeshuhudia miaka ya nyuma, makanisa mengine yalipigwa mpaka kufuli kabisa. Yani mchungaji, askofu anaenda anaweka kufuli lake paa kwenye kanisa, na waumini wanakuja wanaweka kufuli lao pale paa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Tayari kuna ufa uko pale. Mchungaji ama askofu ana watu wake, lakini pia kuna watu wengine huku nao wanasema kwa nini awe na wale, kwa nini sisi ametutenga? Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watu wa mshahara. Yaani mtu yuko pale haangalii kuhudumia roho nafsi za watu, anaangalia mwisho wa mwezi ufike, apewe fungu lake aende. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 11 wa 10 mpaka 13 na mstari wa 16. Yohana sura ya 10 mstari wa 11 mpaka wa 13 na mstari wa 16. Mstari wa 11 unasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Lakini mstari wa 16 unasema hivi: na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wa mshahara yuko tayari kuona kanisa linaparaganyika, lakini limradi yeye tayari ana kakundi ka kwake ambako anaona haka ni kamaana sana yani haoni shida watu 10, 15 kuondoka. Haoni shida watu 20 kuacha kuabudu pale kwake wakaondoka. Anaona iko sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukumbuke kuna gharama ipo. Kuna gharama ipo. Yaani Kwa nini nasema kuna gharama ipo? Gharama iliyopo ni ya kumrudisha tena mtu ambaye tayari kashaacha imani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ipo gharama kwa sababu fikiria yule mtu alihubiriwa na watu wangapi, alisikia injili ngapi, lakini kwa nini Yesu alimtoa huko alikokuwa, injili alizosikia akamtoka akamleta pale kwako? Wewe una nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kukaa na mfano wachungaji kukaa na watu wote, kuwaeleza kila kitu, kuwafundisha kama familia moja. Hivi mfano kama hapa mtu wa Mungu angekuwa anatubagua, yani kwamba ukija wewe unaonekana huko kinamna gani, nenda kasikilizwe na Wili pale atakusaidia. Lakini sidhani kama iko hivyo. Huwa tunaenda anatusikiliza wote, na huwa kama ni ushauri anatupa, na kila kitu kinakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ama kama ingekuwa wakija wageni, tumezoea kila siku, jamani wageni wangapi wanasimama, tunawapigia makofi, tunawakaribisha na maneno mazuri, hicho kiti kiwe cha kwako, ukae hapo kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Light kama ingekuwa akisimama sasa yeye anaanza kuwaponda wale wageni, anawapiga wale wageni hivyo, sidhani kama kanisa lingekuwa hata na hali kama hii ambayo ipo leo. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba nihamie sehemu nyingine ambayo inaweza ikasababisha kanisa kuyumba ama uwepo wa Mungu kupotea kwenye ibada. Nizungumzie eneo la waimbaji. Waimbaji wana play part kubwa sana kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji wana play part kubwa sana kwenye kanisa. Nakumbuka kanisa nililokuwa ninaabudu mimi huko nilikotoka, pale ni kanisa kuu. Kulikuwa na kwaya kubwa sana yenye watu zaidi ya 50. Tulikuwa tukisimama tunajaza kabisa eneo kubwa. Lakini nilipotoka nikaja huku nikasikia kwamba walifanya kazi kubwa sana, halafu ikatokea kwamba ya kanisa walikuwa wamekubaliana kwamba walipwe, halafu ikatokea kwamba wamedhulumiwa ile hela zaidi ya milioni 5. Walikuwa wamesheka kwenye malengo yao na nini, ikatokea wamedhulumiwa. Baada ya kudhulumiwa ulikuwa mtiti sana, mpaka ilibidi polisi waje, maana walifikia sehemu mpaka wakafunga kamba pale madhabahuni, hakuna mchungaji kupanda, hamna mtu yote kupanda, atakayepanda kinaumana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilibidi mpaka polisi waje kuja kutuliza ule mzozo, na ikawa imeisha hivyo. Lile kanisa ni kubwa, naweza nikasema linaweza likawa nusu ya hili hapa, lakini mpaka leo ukienda kwenye lile kanisa, ibada inayoanza saa 4 mpaka saa 7 ina watu hawazidi 20 kabisa, na ndio kanisa kuu. Lakini hiyo yote imetokana na nini? Waimbaji wamefanya tu hiyo kazi. Baada ya waimbaji kuondoka, watu wakasema, mimi nilikuwa napenda sana kwaya, akajikata, mimi napenda sana kwaya, akaenda huku hivyo. Lakini pale watu wamepotea na kanisa probably lingekufa kabisa. Lakini pamoja na kwamba waimbaji wanapendwa, wanaweza wakawa sehemu ya kusababisha ibada ikapoteza nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ama wanaweza wakasababisha kanisa likayumba, kwa sababu wakileta vurugu, mfano watu wakatoka, tayari kanisa limeyumba, vitu vingi vimerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kinaweza kikasababisha waimbaji wakawa sababu ya uwepo wa Mungu kutokuwepo kwenye ibada, kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana. Mfano, waimbaji tunasema sisi ni timu moja, lakini katika ile timu moja hatuna umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wa huyu, kuna watu wa yule, kuna watu wanaomsikiliza fulani, kuna watu wasiomsikiliza fulani. Tayari hiyo sio safari ya pamoja. Hiyo sio safari ya pamoja. Hata tukasema tunasimama tunaimba mpaka pali inacheza, uwepo wa Mungu hauwezi ukashuka. Kwa sababu gani? Sisi tayari sio wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo wa Kiswahili unasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo endapo kama waimbaji wakaelewa, ama waimbaji tukaelewa ni nini tunatakiwa kukifanya, tukifanye kwa namna gani, tutaimba, tutasababisha uwepo wa Mungu uweze kushuka katika ibada na watu wakahudumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengine wanasema sio lazima mtu awekewe mkono, anaweza akasikia tu nyimbo hivyo mtu akapona. Lakini mtu anaponaje endapo wewe haujapona? Yaani ili wewe upone lazima mimi niwe nimepona. Ili wewe uweze kuhudumiwa lazima mimi niwe nimehudumiwa na kile kitu ninachokifanya, ili kiweze kuleta mabadiliko Kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu cha kukosa umoja kwenye makundi ya uimbaji kimesababisha kanisa liweze kupoteza mwelekeo, kimesababisha uimbaji uyumbe, lakini pia kimesababisha uwepo wa Mungu uweze kukosekana kwenye ibada. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu waimbaji wasipofanya vizuri, mfano kama hapa, kabla mtu wa Mungu hajasimama, tumekuwa na utaratibu, tunasimama, tunaabudu, tunapata muda mzuri sana wa kuabudu, alafu ndo anakuja anasimama mtu wa Mungu, neno linafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini endapo sisi waimbaji tukafanya tu kitu kinaonekana kimefanyika vizuri, lakini ndani hakuna uzuri wa kile kitu, hata neno sidhani kama watu watasikia, ndio utakuta watu wamesinzia, watu wanapiga story tu katikati ya ibada, lakini source kubwa ni waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waimbaji tukijielewa, kuna sehemu kubwa sana ya sisi kufanya ama kusababisha uwepo wa Mungu uweze kuwepo kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukafanya vitu ikawa kama burudani kabisa yani. Nitolee mfano hapa hapa. Kipindi bado tunatumia hiyo madhabahu hapo. Kuna kipindi tulikuwa tunaimba, tunaabudu, kipindi tulikuwa tunafanya bado saa 2 mpaka saa 4. Tunaimba, tunaabudu karibu lisaa zima. Lakini ukija kuangalia watu ni wakavu kabisa yani. Nilijiulizaga sana, hii kitu ni nini? Nikaumiza kichwa, hii kitu inatokana na nini? Lakini nilipokuja kujua tatizo, namtukuza Mungu kwa sababu niliweza kulisolve na angalau basi ibada zina matokeo. Amen. Kwa hiyo mwimbaji asipoelewa nafasi yake, haiwezi kutokea kitu chochote wakati anaabudu, wakati anasifu. Bwana Yesu asifiwe. Zinaweza ikawa ni burudani tu, hautakuwa tofauti na msanii wa Bongo Flava anakuja anafanya show yake anaondoka. Hakutakuwa na tofauti yoyote. Ifike mahali basi waimbaji tuimbe, uwepo wa Mungu ulijaze hekalu, watu wahudumiwe, watu wafunguliwe, watu wawekwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 14. Naomba waimbaji tupo, najua tusikilize vizuri sana hii mistari, itatusaidia, itatujenga na itatupeleka katika eneo ambalo bado hatujafika. Neno linasema hivi: tena Walawi waimbaji wote pia, yani Asaf na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki mwa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakasikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana wao, wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam, nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama waimbaji tuna kiu ya kuweza kufikia hatua hii. Sijajua. Mfano jana niliwauliza watu kwenye juzi niliwauliza watu kwenye grupu, kwa nini umejiunga kwenye huduma ya kusifu na kuabudu? Umefikia wapi mpaka sasa hivi? Yani malengo yako uliokuwa umejiwekea baada ya kuingia kwenye huduma ya kusifu na kuabudu, umefikia wapi? Lakini nilipata majibu ya watu wachache. Sikujua watu hawakuelewa swali langu ama vipi. Lakini ifike mahali waimbaji tutamani kuwa sababu ya uwepo wa Mungu kufunika hekalu. Waimbaji tutamani kuwa sababu ya nguvu ya Mungu kushuka wakati ibada inaendelea, ili basi hata kazi zingine zipungue, kwa sababu tuna uhakika kwamba tukiimba tukawa na moyo wa ibada. The problem ni kwamba hatuna, yani tunafanya ibada lakini hatuna moyo wa ibada. Hiyo kitu haiwezi ikatokea. Hicho ambacho mnataka kitokee hakiwezi kutokea. Tunafanya ibada lakini hatuna moyo wa ibada. Hiyo ni problem kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni sawa unaletewa chakula ule, unakula tu kwa sababu umeambiwa ule, lakini hauna ile akili ya kusema kwamba nataka nile. Ndio kitu kinachofanyika endapo waimbaji hatutakaa sawa, endapo waimbaji hatutakaa vizuri, Kitu tunachotamani kukiona kila siku hakitatokea hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine hapo hapo kwa waimbaji ambacho kinasababisha uwepo wa Mungu upotee kabisa kwenye wakati wa ibada, kuna matabaka. Waimbaji hawa hawaelewani na fulani, ama waimbaji wale hawampendi fulani. Hiyo kitu haipo kabisa. Haipo kabisa. Kwa sababu watu wawili hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamefanyaje? Wamepatana. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukubali kupatana. Kama kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, na wote wanafanya kazi pamoja, tunasema sisi tuko chini yao. Why sisi tuwe na makundi? Why sisi tuwe na matabaka? Kwa nini sisi tusikubali kukaa kufanyika wamoja, ili basi ile nguvu ya umoja wetu ikaweza kuleta matokeo chanya kwa kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali waimbaji tuelewe nafasi yetu. Ifike mahali waimbaji tujielewe tunatakiwa kufanya nini. Kwa sababu mtu mwingine hata akisimama hajui anatakiwa kufanya nini. Yaani anasimama anaimba kwa sababu kuna desturi ya kuimba. Anaimba kwa sababu tu ana sauti ambayo anaweza kuimba. Lakini ukimuuliza mtu kwa nini unaimba, hajui kwa nini anaimba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama siku moja tulikuwa tumekaa hapa tunazungumza, alitoa mfano Kisamaka, akasema nilienda Singida. Kule Singida nilienda nikawasikilizisha watu nyimbo wakazipenda sana. Lakini cha ajabu unaweza ukamchukua mwanakwaya, yaani walitamani kuwaona hata wale wanakwaya, lakini unaweza ukamchukua mwanakwaya ukampeleka pale, watu wanatamani wapate kitu angalau kidogo kwamba kwa nini umefika hapa? Umefanyaje fanyaje mpaka, yani nini matokeo ya wewe kuimba vizuri? Mtu anaweza kuambia mimi hata hamna kitu. Hajui yani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba mtu hajui safari yake imeanzia wapi, hajui yuko wapi, hajui anaenda wapi, hajui kwa nini anafanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine hapo hapo bado liko kwa waimbaji tu, ambacho kinaweza kikasababisha uwepo wa Mungu ukapotea kwenye ibada ni kujiungamanisha na madhabahu ambazo hazituhusu. Waimbaji kujiungamanisha na madhabahu ambazo hazituhusu, ama kuingia kwenye kambi ambazo hatuhusiki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema hivyo? Mfano, utakuta ni mwimbaji, maybe ni member wa kundi la kusifu na kuabudu, ama ni mwanakwaya. Ukachukua simu yake ukaangalia list ya nyimbo alizonazo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ana nyimbo za Diamond, ana nyimbo za Harmonize, ana nyimbo za sijui za nani nani, yani mstari mrefu sana. Ana nyimbo karibu 100, lakini kule ukuti wimbo hata mmoja wa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiungamanisha na madhabahu ambazo hazituhusu. Hiyo kitu inasababisha uwepo wa Mungu uweze kupotea. Siku moja niliuliza kwenye group, ni sahihi mwimbaji wa Injili ama mtu anayefanya huduma ya kusifu na kuabudu kusikiliza nyimbo za Bongo Flava? Kila mtu alikuwa na mawazo yake, kila mtu alikuwa na majibu yake. Lakini jibu langu lilikuwa ni hili hapa, litakusaidia pia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisema sio sahihi kwa mwimbaji ama mtu anayefanya huduma ya kuimba madhabahuni kusikiliza nyimbo za Bongo Flava. Unaweza ukaniuliza kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kikawaida sisi hapa kabla ya neno lazima tuimbe, si ndio? Aidha tunasifu ama tunaabudu. Kama sisi hapa tunasifu ama tunaabudu, ina maana kuna anayesifiwa ama kuna anayeabudiwa, si ndio? Ya, kuna Mungu anayepewa hizo sifa ama kuna Mungu ambaye anapewa hiyo ibada ya kuabudu. Kadhalika kwenye nyimbo hizi tunazoona za kawaida za Bongo Flava, sema fulani katoa chombo fulani kikali hatari, lakini huwezi jua nyuma ya ule wimbo kuna nini. Bwana Yesu asifiwe. Ama mtu alitunga ule wimbo alikuwa kwenye mazingira gani? Ama alikuwa anatunga ule wimbo alikuwa amelenga kitu gani? We ni mwimbaji unakurupuka, naomba hiyo ngoma hapo kwenye simu, pa unatembea siku nzima unasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachotokea nyimbo inapoimbwa, nimesema iwe ni ya kuabudu, lazima kuna mtu anayeabudiwa. Iwe ni ya sifa, kuna mtu anayesifiwa. Kwa hiyo unajikuta mwimbaji, zile nyimbo ambazo unazisikiliza zinakaa kwenye akili yako mpaka baadaye zinahamia moyoni. Kitu kinaanzia hapa masikioni, kinaenda kinaingia moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo, ina maana tayari unahamishwa kutoka kwenye kusudi lako, unaenda kufanya kusudi jingine ambalo halikuhusu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kujiungamanisha na madhabahu zisizotuhusu. Mfano, mwimbaji Unakaa unasikiliza wimbo unasifia pombe asubuhi mpaka jioni. Huo wimbo unakujengaje? Huo wimbo unakusaidiaje? Huo wimbo unakutoa wapi, unakupeleka wapi? Unakaa mwimbaji kuanzia asubuhi mpaka jioni unasikiliza wimbo wa mtu anamsifia demu wake. Hiyo kitu inakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni unasikiliza nyimbo ambazo zina maadili ambayo hayahusiani kabisa na kitu ambacho unakifanya. Matokeo yake, hii kitu ilishawahi kutokea. Niliwitness hiyo kitu. Alisimamishwa mtu, akamwambia fulani, tunaomba utuongozee sifa hapo. Kwa sababu tayari ana mazoea kusikiliza nyimbo ambazo hazimuhusu, kisha jiungamanisha na ulimwengu na madhabahu ambayo haimuhusu. Alisimama pale akapiga Bongo Flava. Bwana Yesu asifiwe. Alisimama kabisa akaimba Bongo Flava kwa sababu tayari alishajiungamanisha na sehemu ambayo haimuhusu, anafanya vitu ambavyo havimuhusu. Vile vitu vilishafika kwenye masikio, vikaingia moyoni, vimeshapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukawa wewe ni wa vuguvugu. Kama ni baridi basi kuwa baridi tujue wewe ni wa baridi. Kama ni wa moto basi kuwa wa moto tujue wewe ni wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaona kwamba waimbaji tukishaimba hapa shughuli yetu imeisha. Lakini mimi nimekuwa shahidi wa mambo mbalimbali. Naweza nikapita kona fulani, najua hii kona hapa siwezi nikakutana na mtu yeyote yani ambaye ananifahamu. Lakini ukasikia tu mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Hujui sauti imetokea wapi, hujui ni nani, lakini anakufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji huwa tunadhani hatufahamiki, ila waimbaji tunafahamika sana. Na waimbaji tumekuwa sehemu kubwa ya kusababisha kanisa liyumbe. Kwa nini? Kwa sababu tunachokiimba hapa hatukiishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokisema hapa hatukiishi. Yaani tunasema mambo mengi sana, lakini kwenye uhalisia wa maisha yetu kile kitu tunachokizungumza hapa hakipo kabisa kwenye maisha yetu. Kuna kijana alishawahi kuja kujiunga Praise, nilimsimamisha kabisa kwa sababu alikuja kama wiki moja, wiki ya mazoezi, anafanya mazoezi. Kwanza kwenye zoezi yani anafanya kama vile hataki. Mnaweza kipindi tunatumia madhabahu, mnafanya zoezi mmechemka, lakini yeye amekaa hivi kaegemea ukuta. Huyu jamaa vipi? Kesho yake, yani uzuri alipoingia tu Facebook, nilipolijua jina lake, alipoingia kwenye Praise, nikaingia Facebook nikatafuta jina lake nikaliona. Nikamwomba urafiki akanikubalia, bahati nzuri. Kesho kama kesho yake baada ya zoezi, nikaja nikakuta amepost picha yuko club, na sio still picha, ni video kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa still picha ungesema kajiedit tu labda kajiweka pale, lakini ni video kabisa inaonyesha mazingira kila kitu. Nilimsimamisha. Kwa sababu gani? Hatuwezi kuenda safari moja, yani kuna mamba na kenge umo umo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo safari hatuwezi kufika. Hiyo safari hatuwezi kufika. Kwa hiyo waimbaji tunatakiwa kuelewa kabisa, tunatakiwa kuelewa sana ni nini ambacho tunatakiwa kukifanya. Tunasimama upendo, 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 lakini unajua kabisa mimi hapa huyu fulani kanizingua jana tu. Yaani hapa tukitoka hapa tu kinaenda kuumana. Hiyo mambo ipo kabisa. Yaani waimbaji mpaka kushikana mashati. Mimi kuna sehemu nilikuwa ninaabudu mpaka watu walishikiana visu kabisa. Visu kabisa. Yaani tuko zoezi, tumeenda zoezi, tunaimba, tunaimba, akaja mtu pa akachomoa kisu, alikuwa amchome mtu kisu pale pale. Bahati nzuri tulimshika, tuka hivyo yani tukawaachanisha. Lakini ni kwa sababu hakukuwa na connection kati ya wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa connection ikipotea kati yetu sisi waimbaji, hata ibada yetu haina maana. Yaani ni bora utoke uende ukauze nyanya, ukauze vitumbua, uingize shilingi 500, 200, siku inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ifike mahali waimbaji tuelewe tunachotakiwa kufanya na tusiwe sababu ya uwepo wa Mungu kupotea kwenye ibada. Waimbaji ni mabingwa sana wa maneno sana yani. Unaweza ukakuta mtu ana struggle sana kuimba, anajitahidi sana, anapiga anapiga anapiga, akikosea mtu mwingine vile na bado hiyo haipo yani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosea sana, tunakoseana sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hiyo inakatisha sana tamaa, kwa sababu mtu ukafanya kitu ambacho ndio umeanza kufanya, Alafu ukajikuta umechekwa baada ya kukosea kidogo, automatic unakata tamaa. Kama ni mwepesi wa kukata tamaa, unakata tamaa na unaacha. Kwa hiyo kitu inaweza ikasababisha uwepo wa Mungu kupotea kwenye ibada ambazo tunafanya. Sisi kama waimbaji tusipotambua nafasi yetu, tusipoelewa nafasi yetu, tusipoelewa kusudi la sisi kuitwa kufanya hii huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanafikiri kufanya huduma lazima ulipwe. Kuna mtu mwingine aliniulizaga, hivyo pale kwa Mwemezi unalipwa shilingi ngapi? Nikamwambia mimi mwanangu silipwi pale kabisa yani. Wewe, watu wanafanya hivyo vitu huku wanalipwa hela nyingi sana, afu umekaa tu pale. Nikamwambia I say, mimi naomba uniache. Yani niko pale kwa sababu bado kuna kitu, yani kuna mahali bado sijafika. Kuna eneo nataka nifike bado sijafika. Na mimi nitafanya hii kazi bila kulipwa kwa sababu najua baadaye yapo malipo makubwa kuliko unayoona sasa hivi huko kwengine. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukampa mtu jibu kavu la hivyo kama haujaelewa ni nini unakifanya wewe mwimbaji. Hauwezi ukampa mtu jibu gumu la hivyo kama haujaelewa ni nini Mungu ameweka kwenye maisha yako ama ndani ya moyo wako kuhusiana na huduma ambayo unaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali tufanye huduma kwa mzigo kabisa. Hebu tu mimi nawaambiaga watu tunapokuja hapa ile Jumanne tunazoezi Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Hatujagi mazoezini. Mimi nawaambiaga tunakujaga tuko ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamtukuza sana Mungu kwa sababu hata ibada zetu za katikati hizi tukiachana na hizi tunaofanya Alhamisi, Ijumaa jioni na Jumapili asubuhi, Mungu anatuhudumia. Kiukweli tunamuona Mungu. Sisi kama kundi la kusifu na kuabudu la Elgibo tunamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya vitu vikubwa sana. Sometimes tunafanya zoezi, tumeimba wimbo mmoja mbili, nguvu ya Mungu inashuka, tunajikuta tumeomba, tumeenda hivyo, tunamuona Mungu anatuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ifike mahali waimbaji tuweze kuelewa hiyo nafasi ambayo tunayo. Lakini kitu kingine ambacho waimbaji tunafeli sana ni habari ya kuhukumiana. Mtu kaja kajiunga kundi leo, uko naye mtaa mmoja, unajua kabisa huyu alikuwa ni anakaba ile mbaya, huyu alikuwa ni mwizi hatari. Kwa sababu unafahamu historia yake kidogo tu, kwenye akili yako unapata uhalali wa wewe kumhukumu kwa yale ambayo alikuwa anaishi kule nyuma, pasipo kujua nini kimefanyika mpaka amekuja kaamua kuokoka na kuja kuamua kufanya huduma ambayo ameamua kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nilishawahi kuwaambia watu fulani, unaweza ukamhukumu mtu leo kwa kosa lake la jana, lakini huwezi jua hapo kabla ya kufika leo alizungumza ama alifanya uamuzi gani na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukamhukumu mtu kwa kosa lake la jana, leo ukamuona yani alikuwa ni mwizi, ukaendelea kumuona ni mwizi hivyo, lakini hauwezi jua katika usiku kabla hapajakucha, hapo katikati mtu aliamua kufanya maamuzi gani, mtu amezungumza nini na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waimbaji, judgment isiwe sehemu ya huduma yetu. Tusihukumiane, kwa sababu unaweza ukamhukumu mtu lakini wewe huwezi kujiona, yani wewe hujioni kabisa, yani wewe ukoje ukoje. Sometimes hata maisha yako huyaelewi, vitu unavyofanya huvielewi, lakini ni kwa sababu tu yani una kale kamoyo kakuhukumu wenzako. Hiyo kitu haiwezi kaleta umoja kwenye kundi. Hiyo kitu haiwezi kuleta nguvu ya Mungu wakati wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 7. Yohana sura ya 8 mstari wa 7. Neno linasema hivi: nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka hii habari ni habari ya yule mwanamke alikamatwa, watu wakamfikisha pale kwa Yesu, bwana tumemkamata huyu uko kwenye uzinzi, sijui alichepuka, sijui ilikuwaje, mimi sielewi. Yesu akawaambia, kama kuna mtu hajawahi kufanya dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Kwa hiyo kabla mwimbaji hujamhukumu mwenzako, jitafakari kwanza wewe, jitathmini kwanza wewe. Wewe uko sawa kwenye ile track ambayo unatembea? Uko sawa? Hiyo track unayotembea itakupeleka, itakufikisha kule unataka kufika? Utaendelea kuwahukumu wenzako mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Najua ni somo ambalo wengine wanaweza wasilipende sana, lakini Roho Mtakatifu ameachia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Walisema dawa ya homa kali ni sindano, japo inauma. Kubali sindano ili ufanyaje? Upone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waimbaji ni lazima tuweze kupona katika eneo hilo, ili basi Mungu aweze kututumia. Mtu mwingine ameanza huduma na miaka 5, miaka 6, miaka 7, lakini anajiona tu yani mimi ni wa vile vile, niko pale pale. Hasogei, hapigi hatua, hakuna kinachoendelea. Kwa sababu gani? Kuna vitu amegoma kuviachilia. Kuna mambo bado anaishi nayo. Hiyo kitu ina kosti sana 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 waimbaji. Nikutolee mfano, mimi nina kaka yangu, ni mtoto wa mamangu mdogo. Mpaka sasa hivi ana album zaidi ya 20. Ni mwimbaji. Ana album zaidi ya 20. Lakini ukimwangalia maisha yake ni ya kawaida kabisa. Ya kawaida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anajitoa, anafanya kazi, kaenda karekodi, kaenda kashuti, lakini ile kazi haimlipi hata kidogo. Na sijajua kama amewahi kukaa akajiuliza kwamba kwa nini mimi sitoboi? Alafu kuna mtu fulani anakuja anapiga tu kasingo kake kakiaina pa kitoa, huyo amepaa. Bwana Yesu asifiwe. Pengine hajaelewa labda nafasi yake, pengine hajaelewa kusudi lake, pengine hajaelewa anatakiwa akae wapi. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo waimbaji tunatakiwa tuvielewe sana. Kwa nini unafanya huduma ambayo unaifanya? Imekuwaje mpaka ukaanza kuifanya? Na ni nini Mungu anataka ukifanye kupitia huduma hiyo ambayo unaifanya? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine anaona kwamba mimi nikiwepo ama nisiwepo hivyo tu, yani safi, mambo yanaenda. Siku moja niliwaambia Elgibo, unajua kuna mtu mwingine anakuja kanisani kwa ajili yako. Yani akija akikusikia wewe unavyoimba ama akakuona unacheza, basi kuna vitu ndani yake vinafanyika, kuna majeraha yanapona, kuna amani anaipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unaweza ukajiona kwamba wewe muimbaji una nafasi ndogo sana, lakini kuna kitu kikubwa sana Mungu amekiweka ndani yako kwa ajili ya watu wengine kuweza kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajisikia furaha gani muimbaji endapo unafanya kitu ambacho kinasababisha mtu mwingine akaondoka kabisa? Yaani kaja yuko vizuri, anataka ajifunze pengine hata kwako, lakini wewe ndo wa kwanza kumpiga makonzi, kumpiga nyundo, hivyo alikuwa hivi, alikuwa vile, akaondoka. Mwanzo nimesema ipo gharama ya kumrudisha mtu tena, kwa sababu yule mtu tayari umeshamjeruhi, haelewi chochote cha kufanya. Na kuna kitu ambacho watu wengi sana hatujaelewa. Mtu anapoamua kuacha mambo yake yote akaamua kuokoka, ina maana yule mtu ameona pale anapokuja ndio sehemu yake ya mwisho, ndio sehemu yake ambapo mtu anaweza akapata furaha, ndio sehemu yake ambapo mtu anaweza akapata amani. Lakini cha ajabu, anaweza akaja akakutana na vile vile alivyoviacha kule. Yaani kule watu walikuwa wanamnanga, walikuwa wanamsema, akatoka kule akaamini anakuja huku kuja kupata amani na furaha na kupumzika, lakini akija huku nako anakuta ni balaa, moto umewaka, afadhali ya kule alikotoka. Kwa nini mtu asirudi kwenda kunywa pombe? Kwa nini mtu asirudi kwenda kudanga? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakupata kile kitu ambacho ametarajia kukipata. Nilisoma sehemu fulani kwenye katiba ya kanisa la CGRA, inasema kwamba tunatakiwa tufanye watu waone kama kanisa ni sehemu yao ya kukimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Watu waone kama kanisa ni sehemu yao ya kukimbilia. Jitahidi sana usije ukawa sababu ya watu kuona kama kanisa ni maigizo. Mara nyingi tumesababisha watu waone kama Ukristo ni unafiki, Ukristo ni maigizo. Hivyo, yani hakuna chochote tunachofanya, tunakuja kuigiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi sana tusiwe sababu ya watu wengine kuachana na wokovu ama kumuona kwamba Yesu hana maana kwenye maisha yao. Umoja ni kitu cha msingi sana kwenye huduma ya uimbaji. Yohana sura ya 17 mstari wa 11, neno linasema, Yohana sura ya 17 mstari wa 11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Pale mwanzo nimesema kama kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na wote wanafanya kazi kama wamoja. Kwa nini sisi ambao tuko chini ya huyo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tusifanye kazi kama wamoja, na tunasema tunaifanya kazi ya Mungu? Yaani mnasema mnaifanya kazi ya Mungu lakini umoja haupo katikati yenu. Nasema tunavaa nyekundu, huyo anakuja kavaa nyeusi. Akiulizwa kwa nini umevaa nyeusi, kwani wewe unanipangia kuvaa nyekundu? Haipo hiyo, hatuwezi kabisa kutoboa. Hatuwezi kuiona nguvu ya Mungu, hatuwezi kuona upendo wa Mungu katikati yetu, hatuwezi kuona umoja wa Mungu katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuweze kupatana, tuweze kujua ni kipi ambacho tunatakiwa kukifanya ili basi watu waweze kuona uzuri wa huyu Mungu ambaye tunajisifia kila siku. Tukiwa mtaani tunasema Yesu anaweza, amenipa gari, Yesu anaweza, kanipa nyumba, Yesu anaweza, kanipa. Lakini mtu akija kufuatilia maisha yako kabisa, anaona kabisa wewe wokovu wako ni wa maigizo, hamna chochote unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiachana na waimbaji, kusanyiko sasa sisi wengine, mtu anasimama kabisa, anashuhudia Bwana Yesu asifiwe, amina, naitwa fulani, nimeokoka kabisa, nampenda Yesu. Yaani anakazia kabisa, nimeokoka kabisa, nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumepata shuhuda nyingi sana. Unaambiwa kwamba huyu fulani unayemuona hapa, unadhani yuko hivyo? Ukifika mtaani unamkuta mpaka kavaa suruali, ni mgomvi hatari. Yaani mkimwona tu kavaa suruali mtaani panachimbika. Bwana Yesu asifiwe. Watu huko mtaani wanajifunza nini kwetu? Kama tunasimama tunasema tumeokoka, watu wanajifunza nini kwetu? Kipindi fulani mama yangu aliwahi kuniambia, unapookoka wewe unakuwa kama kuku mweupe. Yaani hata ukiwa kule unaonekana fulani yule pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapookoka ujue kuna vitu vinabadilika kabisa kwako. Kuna vitu vinaondoka kabisa kwako. Kuna tabia zinaondoka kabisa kwako. Lakini shida ni kwamba yani tabia zinataka kuondoka lakini tumezing'ang'ania. Yaani tabia kabisa inasema huyu saizi hapa keshaokoka, huyu ni moto mwingine, ngoja niondoke. Lakini unasema wewe jamaa yangu njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kuachana na vile vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya nyuma, ili hata basi wokovu wetu usiwe sababu ya jina la Yesu kutukanwa. Hivi unajisikiaje mtu anaposema kwamba huyu ni mwenyewe anajifanya ameokoka, Yesu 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 kitu gani? Sijajua unapata picha gani kwenye ufahamu, unapata picha gani? Yaani wewe unasema umeokoka kabisa, umesimama kabisa miaka 5, miaka 10, we ngangari kabisa kwa Yesu, yaani wewe mfurukuto kabisa. Lakini watu wakikuangalia bado hawamuoni wewe Yesu. Unasema mimi nimeokoka, Yesu anakaa ndani yangu. Subutu. Watu hawamuoni huyo Yesu. Yaani wakikuangalia wewe wanakuona kabisa wewe umechukuliwa ngao ukasema pale pu, wewe hakuna Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu bado unasema mimi maisha yangu yana ushuhuda kabisa. Hamna. Tunatakiwa kubadilika. Kama ukisema umeokoka unaacha tunguli, basi acha tunguli. Kama unasema umeokoka umeacha mambo fulani, hebu acha. Kwa sababu hayo mambo yanasababisha wokovu wako uonekane ni bure. Hayo mambo yanasababisha injili ionekane ni bure. Mara ngapi umesikia huko mtaani mtu amekazana, ana spika yake pale, ana maiki yake, anahubiri, anafundisha neno la maana kabisa, alafu mtu anapuliza, wanaigiza tu wao, hamna chochote hapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja tu alifanya kitu ambacho hakiko sawa, akasababisha na hivi vingine vyote vionekane ni upuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kale kamsemo kwa Kiswahili kanasema samaki mmoja akioza ni wote. Japo vijana wa siku hizi wanasema mmoja akioza tunamtoa, tenga tunasepa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapochafua wewe, Yaani unasema umeokoka lakini bado una vitu ambavyo haviko sawa sawa, vitu havimpendezi Mungu, havitengenezi ushuhuda wako. Bado wewe utaonekana ni kama kapi tu, hamna kitu chochote ambacho unakifanya. Watu hawawezi kujifunza kitu chochote kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuweze kukubali na sisi kuamua kuachana na vitu vingine ili Yesu aweze kufanyika Bwana na Mwokozi kweli kweli kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe sababu ya kanisa kuyumba, tusiwe sababu ya uwepo wa Mungu kupotea kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine unakuta mtu yani yupo ibadani lakini hayupo ibadani. Kwa nini nasema yupo ibadani lakini hayupo ibadani? Unaweza ukawa ibadani kweli alafu yani hauna sababu ya kufanya kitu unachokifanya lakini unakifanya tu. Kuna sehemu fulani nilikuwa naabudu, kuna dada alikuwa ananikera, dada nilikuwa natamani nimshike nimchape kofi kabisa. Ana makucha yale ya bandia marefu, afu ana smartphone. Yaani hapo unakuta mchungaji anahubiri kule ama ni kitu kingine, kuna utulivu kabisa yani. Makucha yake anagonga kile, hana sababu ya kufanya hicho kitu. Sasa unakuwa umeenda ibadani ama umeenda kufanyaje? Yaani wokovu wako unatengenezwa na nini kama kile kinachoendelea hauwezi kukisikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tukubali kutengenezwa, lazima tukubali kutulia, lazima tukubali kubadilika ili mambo mengine yaweze kwenda sawa, ili hata ibada zetu zisionekane kwamba ni bure mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mfano kanisani, yani unakuta kuna vikundi kabisa kinajulikana kabisa, hiki ni kikundi cha kumsema mchungaji, hiki ni kikundi cha kumsema mama mchungaji, hiki ni kikundi cha kuhakikisha kabisa mipango ya kanisa haiendi. Bwana Yesu asifiwe. Au watu wapo tunaishi nao, si ndio? Yani ni magugu yapo katikati ya ngano. Inakusaidia nini kuona mchungaji ameharibikiwa? Inakusaidia nini kuona labda mama mchungaji ameharibikiwa? Ama inakusaidia nini kuona kanisa limevurugika kwa sababu ya mdomo wako? Inakusaidia nini kuona kanisa haliendelei? Inakusaidia nini kutafakari vitu ambavyo haviwezi kukutoa hata nukta moja kukupeleka mbele kwenye wokovu wako? Kwa nini ukae kutafakari vitu ambavyo vinaweza vikaleta migogoro? Kwa nini ukae kutafakari vitu ambavyo vinaweza vikaleta mtafaruku kwenye kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanakuaga, kuna vile kanisa fulani lina kikundi cha wana maombi. Mimi nilishawahi kushuhudia kuna kanisa kidogo livurugike kwa sababu ya kikundi cha wana maombi. Yaani walienda wakakesha, wakaomba, wakaomba, wakaenda wakamwambia mchungaji, tulikuwa kwenye maombi usiku, kwenye kwaya tumeona fulani na fulani na fulani wanataka kuvuruga kanisa, wanataka kuigawa kwaya. Hivi kama mchungaji hana macho ya rohoni, kama hana masikio ya rohoni, kama hana utulivu, unadhani nini kinatokea? Atakuja apige tu pa pa, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8, neno linasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mabingwa wa kuangalia kwamba leo mchungaji katokea kona gani, tumpigeje hapa, tuseme nini yani ambacho kitamchafua. Hicho kitu kinakusaidia nini? Yaani kutafakari jambo ambalo haliwezi kukushibisha, jambo ambalo haliwezi kukuongezea imani yako hata sekunde kidogo, kinakusaidia nini? Kwa nini usitafakari kitu ambacho kinaweza kikaleta matunda kwenye kanisa, kikaleta matunda kwa wenzako, hata wenzako wakafurahia uwepo wako? Hivi unajua kuna mtu mwingine yupo katikati ya watu lakini ni kero yani kwa watu wengine. Yaani kwamba hivi kwa nini alikuwepo hapa? Yaani unaweza ukafika umekaa umekuta wenzako 15 wamekaa pale, ukakaa taa ukashangaa viti wote wamekuachia, wamesepa. Kwa sababu gani?
Kuna mambo ambayo hayatakiwi wewe kuyatafakari ama kuwatafakarisha wenzako ama kuzungumza nayo, lakini unakaa, unafika pale unaanza kuzungumza nao, wanakujua kabisa huyu fulani ni kichomi. Kuna watu wengine mpaka wamepewa majina, huyu fulani ndo kichomi wa kanisa, yani huyo hata usikae naye. Unajisikiaje ukiitwa kichomi wa kanisa? Unajisikiaje ukiitwa kwamba wewe ndo mbea wa kanisa? Yani fulani, ukitaka umbea wote, fulani kafanya nini, nenda kwa fulani. Na huyo mtu yupo kanisani, ukimkuta anaabudu Bwana unaweza ukasema anamuona Yesu mzima mzima yule pale. Ukimkuta anaomba unaweza ukasema haleluya, huyu ndiyo mtu sasa aliokoka. Lakini hebu angalia ndani sasa, ni mbea huyo huyo, ni mchonganishi huyo huyo. Yaani kila ugomvi unaotokea pale kanisani lazima anahusika kwa namna moja ama nyingine. Kama sio umbea ulianzia kwake ukaja kuleta ugomvi, basi ye ni kadaraja kakuunganisha umbea, yani huku na huku, ye katikati anachukua umbea anapeleka kwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu inakusaidia nini? Kitu kama hicho kinakusaidia nini? Matokeo yake utaona kwamba kanisa halikupendi, matokeo yake utaona mchungaji hakupendi, matokeo yake utaona watu wengine hawakupendi. Kwa nini? Kwa sababu umekubali kuachia nafasi, umeachia gepu, adui akapanda magugu ndani yako ambayo yanasababisha wewe unakuwa kichomi kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine unakuta tu, yani yeye ni wa kuhamahama kila siku. Leo yuko FPCT, shwa. Kesho yuko EAGT, shwa. Kesho kutwa yuko Anglikana, huyo. Kesho kutwa yuko Moravian, kesho kutwa yuko KKK. Unauliza, huyu jamaa ana shida gani? Ama ana madhehebu mangapi? Lakini kwa nini hatulii? Bwana Yesu asifiwe. Hatulii. Mfano mimi nilishuhudia kuna waimbaji kabisa, ni marafiki zangu kabisa, lakini hamna eneo wale waimbaji wamepita hawajaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye kanisa hili walishaharibu wakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza, mtu ana kitu gani kwenye moyo wake? Yani anaelewa anachokifanya, anaelewa kwa nini anakifanya anachokifanya. Na sijajua, yani ikikutokea hali kama hiyo, mtu unapata picha gani? Yani unachukuliwa, yani wewe unakuwa ni wa kuharibu tu. Unaenda hapa umezinguana na wazee wa kanisa, umeenda hapa umezinguana na mchungaji, umeenda hapa umezinguana na mama mchungaji, umeenda hapa umezinguana na kwaya, kila sehemu. Yani wewe chovya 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 unaondoka. Hiyo kitu inakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Tukubali kubadilika, tukubali kufanyika picha nzuri, tukubali kusomeka vizuri, kwa sababu hata neno linasema sisi ni barua. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokoka sisi tunakuwa taa, na taa ili iangaze, Biblia imesema haiwekwi uvunguni. Taa inawekwa sehemu ya juu kabisa ili nuru ifanyaje? Iangaze. Na Biblia inasema basi nuru yetu na iangaze kwa watu wengine. Sisi nuru yetu inaangazaje? Ama wewe nuru yako inaangazaje? Kama umeokoka lakini still umeng'ang'ania mambo ya zamani. Umeokoka lakini wewe ndio chanzo cha magomvi. Umeokoka lakini wewe ndio chanzo cha umbea. Umeokoka lakini wewe ndio chanzo cha habari mbaya zote. Yaani ukitaka habari mbaya tu nenda kwa fulani. Ukitaka kujua fulani aliingia loji kufanya nini, nenda kwa fulani. Ukitaka kujua fulani aliingia baa fulani kufanya nini, nenda kwa fulani. Hiyo kitu inakusaidia nini, mwana wa Mungu? Hiyo kitu inakusaidia nini? Hivi mfano umekuja kanisani, umesifu, umeabudu, umesikiliza neno, ukapata kitu cha kukujenga kabisa, hauoni kwamba inakuwa ni faida kubwa sana? Lakini mtu mwingine akija kanisani, yeye yani kuangalia kasoro za watu, utaangalia fulani leo kapiga mlegezo wa hatari sana, angalia fulani leo kapiga kile kimini, mwanangu kimepita mpaka magoti. Kimini kinakuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Kimini kinakuhusu nini? Mlegezo wa mtu unakuhusu nini? Nakumbuka mtu wa Mungu alishawahi kusema kwamba siwezi kumlazimisha mtu kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa wewe kuna wengine ni wanafiki sana, anaweza akakufuata kabisa kwamba mtumishi, Nguo uliovaa sio nzuri. Lakini wakati huo nawe ukimwangalia kuna kipengele kabisa kuanzia hapa mpaka hapa hakiko sawa, lakini hajioni, anakuona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, mtu kaja kavaa kiajabu ajabu, ukaenda ukamjenga vizuri kabisa, ukamueleza maneno ya kumtengeneza vizuri kabisa, huoni kama utakuwa umemsaidia? Umemsaidia sana, badala ya kumwambia wewe hebu toka hapa na milegezo yako, toka hapa na likimini lako. Hii sio upendo wa Mungu huo, sio upendo wa Mungu. Kama unajiona umeokoka sana, hebu tumia huo wokovu wako vizuri kuweza kumrekebisha mtu mwingine ili aweze kukaa sawa. Imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unaona una nguvu ya rohoni, hebu basi mtengeneze mtu mwingine ambaye unaona nguvu yake ya rohoni ni chache, ili aweze angalau kuimarika, kwa kama sio kama kuwa kama wewe, basi angalau atoke pale kwenye ile hatua kwenda kwenye hatua nyingine.
Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo nimesikia habari za urejesho na ukombozi. Siwezi kukombolewa au kurejeshewa kama sijaelewa chanzo cha matatizo yangu, chanzo cha vikwazo na mikwamo niliyonayo, chanzo cha shida zinazochipuka, maotea yanayoota, vitu vinavyoingilia mfumo wa maisha yangu. Chanzo ni mimi, tatizo ni mimi. Nimeshindwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Baba, ninaomba rehema. Nimehusika katika kuyajeruhi maisha yangu. Nimehusika katika kuyabomoa maisha yangu. Nimehusika katika kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Kuna waliotoa mimba, kuna waliohusika kumwaga damu hizo. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya damu zisizokuwa na hatia, waliojihusisha kutoa mimba, kumwaga damu za watoto wasiokuwa na hatia. Wengine wamevunja ndoa za watu, wengine wamevunja mahusiano ya watu, wengine wameua biashara za watu, wengine wameharibu uchumi wa watu, wengine wameiba mali za watu, wengine wamesema uongo na kuishi chini ya makimbilio ya uongo, wengine wamejificha kwenye kivuli cha wokovu, lakini bado wanaendelea na maisha ya kuua, maisha ya kuumiza, maisha ya kujeruhi, maisha ya kuangamiza, maisha mabaya, wakimsingizia Mungu, wakimsingizia shetani, wakati shetani hahusiki na wala hajawatuma. Wanasema shetani alijiinua. Baba, ninaomba katika jina la Yesu rehema juu ya watoto wako ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kujiangamiza na kupoteza vile ambavyo Mungu alivikusudia viwe vyao vilivyo vyema. Wamesababisha majanga, wamesababisha kuchelewa, wamesababisha kucheleweshwa, kupata kwa kucheleweshwa, kwa sababu ya tabia na maisha yasiyompendeza Mungu. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako. Wengi hapa tunaonekana tumeua, tumeiba, tumenyang'anya, tumedhulumu, tumekula mpaka mafungu ya kumi, tumeiba hata sadaka, tumeiba vitu vya nyumba ya Mungu, tumevitumia mahali ambako hakukustahili. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya nyumba zao. Neno lako linasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Baba, ninaomba maombi ya leo yawe ya matengenezo. Nakubali kuiua nafsi yangu ili nije niipate. Watoto wako wakubali kuiziua nafsi zao ambazo zimeshikiliwa na Uzia ili waje wazipate. Katika mwaka ule alipokufa Uzia, macho yangu yalimuona Bwana. Ndipo maserafi aliyeruka Akachukua kaa la moto, akanigusa kinywa changu, akasema nimekutakasa na dhambi yako imeoshwa. Leo ninaomba kaa la moto likaguse vinywa ambavyo vimekuwa vikisema uongo, likaguse vinywa vilivyokuwa vikihukumu watu, likaguse mikono iliyokuwa inamwaga damu, likaguse hisia na nafsi zilizokuwa zimembeba Uzia. Leo Uzia wa watu wako afe. Leo Uzia wangu afe, ili nipate kumuona Mungu, kazi zangu zipate kupona, huduma yangu ipate kupona, watoto wangu wapate kupona, watoto wao wapate kupona, kazi zao zipate kupona, na biashara zao zipone, na uchumi wako upone. Kuna mahali tumejichanganya tukasahau ya kwamba kuna watu tumewaliza, kuna watu tumewaumiza. Baba, ninaomba rehema. Watoto ambao tuliwazaa, hata wale ambao tumepewa, tumeletewa kama zawadi, bado tunawaombea rehema wapone. Na hata kama hatukuwazaa lakini tumepewa, tunaomba wapone. Hata wale ambao walizaliwa nje kwa mapenzi ya kimwili, kwa mapenzi ya kibinadamu, ninaomba rehema waweze kukua na kuongezeka huko. Maana Mungu, watoto ni zawadi yako. Na kwa kuwa uliagiza watoto wazaliwe katika nyumba na familia, haijalishi wamezaliwa kwa namna gani, lakini watoto wako. Ninaomba wapokee hao watoto wako ambao wamekuwa wakihangaika asubuhi, mchana na jioni. Wengine wana strive kwa ajili ya kupata ugali, chakula. Ni kwa sababu ya misingi mibaya iliyobeba hatima zao. Baba, ninaomba waliomwaga damu, waliotoa mimba, ninaomba rehema. Na sasa Baba, ninaomba watoto wako wao wote ambao walishiriki kuua, isinenwe tena wala wasisikie sauti hiyo kwenye nafsi zao. Ninaomba roho ya uponyaji na uzima iwaatamie. Ninaomba roho ya msamaha na upendo wako uwatamie. Baba, kila mmoja apate kukiri udhaifu aliokuwa nao na yale aliyoyatenda. Leo ukibeba mimba, usikubali kutoa, usikubali kumwaga damu. Beba hiyo mimba ili siku moja mtoto huyu anaweza kukusaidia. Omba rehema, mwambie Mungu, nimetenda kosa moja, nimekuacha wewe uliye kisima cha uzima, nikajichimbia chemichemi au kisima au birika lisilotoa maji linalovuja. Ninaomba jioni ya leo rehema na msamaha uniatamie. Nimetenda kosa, nimetenda kosa moja, nimekusahau, na ndio maana nimekosa upendo na moyo wa rehema na kuweza kuyafanya haya. Nimeyafanya haya kwa sababu ya ujinga wangu, nikiogopa aibu baada ya kuogopa fedheha. Baba, ninaomba unitengenezee maisha mapya, nianze upya. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba rehema. Omba rehema hapo ulipo. Kuna watu umewaumiza, kuna watu umewaua kwa kinywa chako, kuna watu umewasema vibaya, kuna watu umewanenea uongo, umevunja ndoa za watu, umeharibu nyumba za watu, umeharibu biashara za watu, umeharibu maisha ya watu, umeharibu maisha yako, ukijihesabia haki. Na wakati mwingine unaona wengine ni watenda dhambi, wewe ni mwenye haki kuliko wengine. Unawahukumu wengine ukiona wewe ni sahihi kuliko watu wengine. Umekosa moyo wa msamaha, umekosa moyo wa upendo, umekosa kuwabeba na kuwachukulia wengine. Umebeba kila dhambi, lakini ukajihesabu katika uongo, ukajificha katika tumaini la uongo. Baba, jioni ya leo ninaomba msamaha, naomba rehema. Baba, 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 kumbuka rehema. Airisha ghadhabu yako juu yetu. Wewe ni Mungu uliyejaa upendo, sio Mungu wa kuua, sio Mungu wa kuangamiza, ni Mungu anayekomboa na kurejesha.
Ninaomba unirejeshe Baba, ninaomba unirejeshe moyo wa upendo, moyo wa msamaha. Nafsi yangu ninaitoa, maana umesema atakayeipoteza nafsi yake ataipata, atakayeizuia nafsi yake isife ataipoteza. Wengi tumepoteza nafsi zetu kwa sababu ya yale tuliyoyafanya, tuliyoyashiriki. Baba, ninaomba leo msamaha juu yangu, msamaha juu ya kanisa, msamaha juu ya watoto wa kike, msamaha juu ya watoto wa kiume. Kuna vitu vingi tunaviishi leo, kuna vitu vingi tunavifanya leo. Baba, ninaomba msamaha. Omba rehema Baba, omba rehema kwa Baba aonaye mambo ya sirini. Kuna vitu vimefichika kwenye moyo wako. Kuna mambo ambayo umeyatenda mabaya, lakini umeyahifadhi. Umekubali kubeba misumari, lakini inakuumiza, inakuchoma. Umezaa nje ya ndoa, mtoto ukampeleka kwenye familia na baba akamlea akidhani ni wa kwake. Wengine wamezaa watoto wamewaficha. Wengine wamezaa watoto walemavu wamewaficha. Wengine wamezaa zeruzeru wamewaficha, wakawaua, kisa wanaogopa aibu. Baba, makosa ni mengi tuliyoyafanya. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba rehema. Damu isiyo na hatia iliyomwagwa na mikono yetu na midomo yetu na pesa zetu, ndio maana tumeshindwa kufanikiwa. Kazi nyingi zinakufa, maana tumekuwa wauaji. Baba, sisi sio wauaji tena. Baba, sisi sio wauaji tena, sio wamwaga damu tena. Ulimkataa Daudi ukasema hatajenga nyumba ya kuabudia kwa sababu mikono yake imejaa damu. Pengine mikono ya watoto wako imejaa damu. Ndio maana mambo yao wanapoyafanya, kelele na vilio vya watoto wanaolia. Baba, ninaomba, Baba, ninaomba neema ya ukombozi, neema ya urejesho, msamaha na upendo wako. Baba, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, achilia damu ya utakaso, achilia damu ya utakaso, achilia rehema na msamaha wako. Mbele zako sisi tuonekane hatuna hatia, kwenye nafsi zetu tuonekane hatuna hatia, tunapotembea kusiwepo na guilty conscience. Omba rehema, vyote ambavyo vilikuwa vimekufa vitafufuka, vitu ambavyo vilikuwa vimeota vinachipuka, vitaanza kuangamizwa, maana vinaota wala havitakiwi kuota. Maotea hayatakuwepo tena, machipuko na machipukizi hayatakuwepo tena, kwa kuwa tumeomba msamaha na rehema. Mungu akatukumbuke, Mungu akatusamee, Mungu akatuponye.